Wana ODM power! Asanteni sana. Mimi naitwa Mary Emaase, mbunge wa Teso Kusini, na mimi ni mbunge wa UDA, the only UDA MP in Busia County. Na pia niko na MCA wangu wa UDA mmoja, na leo naona amevaa tu rao, na hiyo ni sawa. Nataka kusema tu jambo moja. Nimekuja kama rafiki wa ODM. ODM, si nyinyi mmekuwa rafiki yetu jamani? Nyinyi ODM ni rafiki wa UDA wa dhati sana. Wakati tulikuwa tunawahitaji, mulisimama na sisi. Wakati Rais William Samoei Ruto alihitaji support ya baba, baba alisimama na yeye. Si lazima tuseme asanteni jamani? Kwa hivyo mimi yangu ni kusema shukran kwa party leader. Asanteni kupatia Oburu Odinga nafasi ya party leader, kwa sababu nina imani nimefanya na huyo Oburu ataongoza hii chama vizuri sana. Na mimi nataka kusema ya kwamba hata uamuzi mumefanya kupatia party leader mamlaka ya kuendelesha mazungumzo na party zingine na UDA, mimi nawapongeza sana. Pia sisi kama UDA tumeketi kama NEC, tumepatia rais wetu mamlaka ya kuestablish platform ya negotiations ndio tuweze kutembea pamoja kama hii nchi. Kwa hivyo asanteni sana, na sisi tuko timu moja, na unajua kama unatongoza msichana si lazima ukae karibu na msichana. Usipotee sana, unakaa karibu na msichana ndio aweze kuingia box. Kwa hivyo asanteni sana, tuko pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Emaase. Tuko na apology ya Mheshimiwa Raphael Wanjala, ako Uganda kwa sasa, lakini ako na apology hapa. Wacha nimwalike Mheshimiwa Kakai Bisau kutoka huko Trans Nzoia.
ODM oye! ODM oye! Nimekuja hapa kama kijana ya baba. Mnajua sisi DAP tulikuja chini ya baba, na vile nimesikia party leader wetu Mheshimiwa Oburu unatuunganisha, unatuweka pamoja. Mimi nikasema nifike hapa niwaambieni safari hii tuko pamoja. Hii ya broad based tutakuwa pamoja. Kule ninakotoka Trans Nzoia imekuwa ni mambo ya kufunga funga, lakini huko sasa tunasema ni kufungua. Mabarabara tunafungua, affordable housing tunafungua, umoja wa Mkenya tunafungua, hospitali tunafungua. Kwa hivyo niwahakikishieni kukuwa hapa, Mheshimiwa Oburu, sisi tuko pamoja na wewe na nyuma pia Mheshimiwa Rais, ili tuweze kubadilisha Kenya hii. Kwa hivyo nyinyi mzidi kukaa pamoja kama watoto wa baba na watoto wazuri. Saa ile baba yuko ama yuko, yale alisemwa lazima yafuatwe. Kwa hivyo ODM forever, baba forever, na asanteni kwa kulinda ODM. Tuko pamoja na pia tuhakikishe kwamba Mheshimiwa William Ruto two term. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Senator Kajwang wa Homa Bay. Senator Moses Kajwang wa Homa Bay.
Asante sana mwenyekiti. Wakazi wa Busia, tusalimiane. Emuria kuliae, Emuria kuliae. Mkutano wa leo ulikuwa ni wa delegates wa Busia. Kwa hivyo sisi tumekuja kama mashahidi. We have come to witness your declaration. Na nimefurahi kwanza gavana wa hapa, gavana wa Busia na viongozi wa hapa, mmefanya vizuri, mmedhihirisha kwamba hii ndiyo bedroom ya chama cha ODM. Hata nilikuwa nadhani Homa Bay ndiyo bedroom ya chama, lakini gavana Otuoma mmedhihirisha kwamba this is the heartbeat of the party called ODM. Nikimalizia hapa Kenya sasa tuko na njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya kwenda Canaan na tunaongozwa na Mheshimiwa Oburu Oginga. Njia ya pili ni njia ya kwenda Singapore, inaongozwa na Rais William Ruto. Njia ya tatu ni njia ya kurudi Misri, inaongozwa na yule jamaa wa Munyoro. Sasa nyinyi watu wa Busia, Wacha niwaulize swali. Kati ya njia ya Singapore na njia ya Wamunyoro, ni njia gani mtachagua? Bado hajasikia, ningependa mseme kwa nguvu. Kati ya Singapore na Wamunyoro ni njia gani mnachagua? Kati ya Singapore na Wamunyoro ni njia gani mnachagua? Na mimi nimefurahi kwamba mmempa kiongozi wetu Oburu Oginga mamlaka na nguvu ya kuzungumza na wale watu ambao wangependa kwenda na sisi hiyo safari. Vile tumesema tutazungumza na rais na tukikubaliana sawa, lakini tusipokubaliana tuko na chama chetu, the strongest party in this republic, and I can tell you that ODM is bigger than any individual. Tulidhani kama baba ametuacha ODM ingeanguka. Na mkumbuke kwamba hata Rais Ruto alikuwa ODM, aliwacha ODM 20 years ago, leo amerudi kwa ODM. Ni ODM ndio inashikilia serikali ya Kenya. Kwa hivyo ODM must be given its due respect when we are negotiating for Kenya and when we are negotiating for a future for this nation. Ningependa niwatambulishe wale senators ambao wako hapa. Senator wa hapa Busia ni rafiki yetu, lakini ile anachapa ma own goal, anatuchapa ma own goal siku hizi. Ndio maana pengine hatujamuona hapa. Senator Eddy Oketch kutoka Migori.
Live, long live ODM, long live. Long live ODM, long live. Today, as a people of Kenya, Bwana Party Leader, my chair lady wa chama, Deputy Party Leader Simba Arati, all leaders and all protocol observed, we have been brought here by a force that is stronger than all of us. That force is not our own tribes. That force is not our own color. That force is not our own villages. That force is ODM. The party that since inception, it is the only party that has given the voice to the voiceless. It is the only party that has given place of merit to all minorities in Kenya. And is the only party that today has brought its delegates here to think about the future of this country. And therefore, I want to say that the delegates of Busia, I am very proud of you. We are very proud of you as a party and as young people of this country. We have decided that this party tutaiwekea maji mpaka ikue ni party ambayo itakuwa katika serikali 2027. Niko na ombi moja peke yake, bwana party leader, pamoja na Nyawang'aya. Katika hii nchi, wakati ODM imepigania hii nchi, watu wanapigania nchi ni vijana na jeshi wa Baba Raila Amolo Odinga. When you are going to negotiate, make sure that those young people's voices are on that table of negotiation. When you are going to negotiate, make sure that as they remain here to take care of the ground, feed their head, feed their hearts, and above all, feed their stomach. Asanteni sana.
Mnisalimieni hivi kwa hewa, nisalimieni hivi ODM. ODM. Today, party chair, party leader Oburu Odinga. Tumekuja hapa kwa consultations na delegates ya Busia. Party chair Nyawang'aya Gladys Wanga Nyasuna is here, and we are here to endorse and to confirm that the legacy of the party must live on. The legacy is held by the leadership of the party, party leader, chair, deputy chair Arati. I can see the other deputy party leaders here. And what is important for the members is to support ili ODM ikienda kwa mazungumzo na UDA tuwe na ile inaitwa pre-election coalition, ile iko na nguvu yenye itashikilia nchi pamoja. Tukisoma katiba ya ODM na UDA, ukiangalia katika kipengele ya 17 unapata kuwa hii conference Ya delegates ndio iko na nguvu ya kupea party leader na chama nguvu ya kukaa kwa meza na kuongea na party leader wa UDA. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono ile stand ama ile mazungumzo yenye mmeanza kama chama ya ODM, and the people of Busia, we urge you to support this. And I hope, party leader, that ukienda kila pahali, tunaenda Kisii, tunaenda Kakamega kesho na the whole country, we will be confirming the concurrence of the members of ODM that this is the way to go. A pre-election coalition is good because it gives you a foundation for the future.
Asante.
Asanteni sana. Vijana mko sawa? Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Tunaenda tukimalizia.